Jamii za wafugaji katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini, kaunti ya Laikipia, zimehimizwa kukumbatia elimu kama njia ya kukabiliana na umaskini na utovu wa usalama. Laban Muhinda anatuarifu zaidi.
Jamii za wafugaji katika kaunti ya Laikipia zimehimizwa kukumbatia elimu baada ya serikali kuu kukarabati shule kadhaa eneo hili kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa elimu inawafikia kwa urahisi.
Kuna shule zingine zaidi ya 6 ambazo zimetengenezwa upya na jeshi hapa Laikipia, kwa sababu rais ameamurisha ya kwamba lazima mambo yabadilishwe hapa Laikipia.
Wakizungumza katika hafla ya kuzindua madarasa yaliyokarabatiwa na Wizara ya Ulinzi katika shule ya msingi ya Marura Narok Laikipia Kaskazini, wakazi na viongozi wa eneo hili wanasema kuwa amani inayoshuhudiwa ni matunda ya uboreshaji wa miundombinu ambayo kwa miongo ilitelekezwa.
Sisi hatutajifanya kama hizo kaunti zingine. Hizo kaunti zingine walipata maendeleo kitambo sana. Sisi saa hii ndio tunatafuta maendeleo yetu. Tuko pamoja. Kwa hivyo sisi tunabaki kwa serikali, tuombe kura yetu ya serikali, tufanyiwe kazi na serikali, tubaki kwa serikali bila kutoka mpaka tupate ile maendeleo yote tunataka.
Katika mkutano huo, viongozi wa kisiasa wanaoegemea mrengo wa serikali walitumia fursa hiyo kukashifu baadhi ya wanasiasa wanaoeneza chuki kwa kusema kuwa siasa za migawanyiko hazitakubaliwa Laikipia.
Laikipia North haitajengwa na Mkikuyu bila Mmasai, haitajengwa na Mmasai bila Mkalenjin, haitajengwa na Mkalenjin bila Mpokot. Kwa hivyo watu wa kuhubiri ukabila hatuwataki Laikipia North.
Mtu kama anataka maneno Laikipia, ashughulikie watu ya Laikipia. Asije hapa kusema nimeenda kwa Wamasai, nimeenda kwa Wasamburu, nimeenda kwa Wakikuyu, nimeenda kwa Waturkana. Hiyo tumekataa.
Nikiripotia TV47 nikiwa eneo la Sosian Laikipia Kaskazini, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.